It's another beautiful season, episode 1, season 1, Araskiez on the planet. My name is Araskiez, Gold Skies. If you don't know, fashion industry ni moja kati ya industry ambayo inaingiza mkwanja mrefu duniani, na kwenye industry hiyo inaingiza mabilioni ya shilingi kwenye masuala ya fashion. Leo nipo na top model ambaye ameshiriki kwenye Campus Next Top Model Worldwide ikiwa ni season ya 7, na alikuwa ni mshindi wa pili akishindana na Msomali anaitwa Mick Brown. Yo Mick Brown, karibu kwenye Araskiez on the planet. How do you feel?
Asante sana. Ah, feel good, right?
Okay, tuambie kuhusiana na safari yako ya kushiriki mashindano ya Campus Next Top Model.
Ilipoanzia. Safari yangu kwanza nilianza kuwafuatilia wale jamaa wa Campus Next Top Model kwa sababu nilianza kuwafuatilia wakati wako msimu wa 4 nahisi. Nilivyokuwa nawafuatilia, kwa nilichokuwa nafanya nilikuwa na like zile posti zao, na like na comment. Nikawa nafanya vile kwa juhudi, kila post na like na comment, kila post na like na comment. Iliyofika msimu wa 7 walini DM kabla hujaanza, wakani DM, wakanitafuta, wakaniulizia kwamba vipi utakuwa tayari kuingia kwenye competition ya msimu wa 7. Nikasema yes, I'm ready. Pale ndo nilipoanzia.
Na ilikuwa ni mwaka gani ambao ulikuwa umeanza?
Ambao tulianza hiyo competition.
Ulianza hiyo competition.
Ni mwaka huu.
Unashindana na nani yule jamaa?
Na nilikuwa nashindana na watu watatu wawili, Msomali na Msenegal.
Kwa baada ya kumpiku Msenegal ukabaki wewe Mtanzania pamoja na Msomali.
Yaani tulikuwa top 3 ambao ndo tulifanya final, ambapo kulikuwa kuna mimi Mtanzania, kulikuwa kuna Msomali, pia kulikuwa kuna Msenegal.
Ndio.
Kwa katika kuchuja, Msomali ndo akabahatika akawa wa kwanza, mimi nikawa mtu wa pili, mimi Mtanzania, Msenegal akawa mtu wa tatu.
Okay, mpaka kufika top 3 mlikuwa 700 bora. Uliwezaje kupenya mpaka kuja kufika top 20, top 10 na mpaka kufika top 3 na ukawa ni mshindi wa pili?
Ni nguvu ya mashabiki, ni nguvu ya Watanzania, ni nguvu ya watu ambao wananisapoti, ndugu, jamaa, marafiki, pia Watanzania kiujumla. Yeah, hao ndio walionifanya mpaka mimi kuwa mtu wa pili kwa sababu wao ndio walikuwa wana vote. Mimi niliweka tu nguvu ya kusambaza linki na kuwaomba kwamba na wenyewe washare ile linki na kuwahimiza Watanzania wenzetu, Watanzania wenzangu waweze kunipigia kura. Kwa ni nguvu ya Watanzania.
Okay, mashindano haya umekuwa ni Mtanzania pekee.
Yeah.
Tokea umeshiriki na umekuwa mshindi wa pili, ni vitu gani ambavyo, connection gani ambazo umezipata kuhusiana na masuala ya modeling industry?
Connection nimepata, siwezi kusema kubwa sana lakini ina ukubwa wake. Nimepata kwa sababu kuna baadhi ya madesigner nilikuwa nawaona tu kwenye TV, siwasiliani nao, lakini nowadays nawasiliana nao na kuna mambo mengi tunapanga ambayo yanahusiana na modeling.
Okay, kuhusiana na Campus Next Top Model, kwamba mlikuwa mnashindanishwa tu online au kulikuwa kuna sehemu mnatakiwa muende mkashiriki tena?
Ile tulikuwa tunafanya ni mashindano ya online kwa sababu hata ukiangalia page yao pale inajieleza. Yale ni mashindano ya online, lakini mshindi wa kwanza akishapatikana yeye ndo ana move, anasafiri kutoka nchi yake kwenda nchi ya Nigeria kwa sababu wale watu wako Nigeria.
Nigeria anaenda anafanya na agents tofauti tofauti au wanampa deals kufanya na fashion magazine tofauti tofauti.
Yeah. Kule wanampa deals, anafanya mambo ya magazine, pia anapewa show, anaweza akafanya runway, lakini pia anapewa ofisi kwa sababu yule Msomali amepewa ofisi ambayo inahusiana na masuala ya modeling. Kwa hiyo kapewa designer ambaye atakuwa na design mavazi, then yeye ndo anakuwa kama seller. Kwa hiyo yuko dukani.
Okay, Campus Next Top Model tunaweza tukasema ni modeling agency ambayo inatafuta top model, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mkishinda, mshindi anayepatikana ina maana anakuwa na platform kubwa kwenye masuala ya fashion industry.
Sana sana.
Kwa hiyo in case kama huenda ungeshinda, anything can happen. Kwa hiyo kwa mshindi wa mpigo wa pili walikuwa na mpango gani?
Mshindi wa pili ilikuwa mshindi wa pili na watatu, na sisi ilikuwa inatakiwa tu move, lakini baadaye wakabadilisha wakasema sisi hatuto move, ila kuna opportunities mbalimbali ambazo wataweza kutupatia. Yeah, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nazidi kuwasiliana nao, kuna mipango wanapanga juu yangu na juu ya yule Msenegal. Kwa hiyo kuna kitu chochote kinaweza kikaendelea kutoka hapa juu ya wale watu wa Campus Next Top Model.
Kwa Tanzania hapa ni designer gani ambaye amekutafuta baada ya kushiriki mashindano haya ya Campus Next Top Model World Season 7?
Sidhani kama ni vizuri zaidi kusema, lakini ni wengi.
Okay, haina shida, haina shida, haina shida. Okay, sasa baada ya kutoka na ushindi ukaamua uje na new chapter.
Yeah.
Actually, ni brandi mpya ya nguo, new chapter. Unasema struggle and cool.
Struggle, pray God and cool.
Hii message ilitokana na nini? Kwa nini ulifikiria hii new chapter kwamba ni ukurasa mpya kwenye maisha yako, au huu ujumbe una maana gani haswa?
Yeah, huu ujumbe kwanza ilikuwa ni ukurasa mpya ambao nilifungua mimi kwenye maisha yangu, lakini nikaona it's better ni share na Watanzania, ni share na dunia kiujumla kwa uwezo wangu ambao ninao kufikishia ujumbe kwa wale watu wa aina mbalimbali, lakini niligusa zaidi kwa wale watu wa kima cha chini, nikisemea ni maskini, watu ambao wanataka kukata tamaa. Hivyo ndo nililenga zaidi kwamba inabidi ufungue ukurasa mpya, lakini huo ukurasa mpya unafungua vipi? Inabidi uwe na vitu vitatu vya muhimu. Ndio maana nikasema struggle, pray God and cool, kwamba ukisha struggle lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu ukifanikiwa, usilopoke yale mafanikio yako, inabidi utulie, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyekupa uwezo wa kufungua ule ukurasa na kufika mahali hapo ambapo umefika.
Okay, naona Mula GEO God Over Everything na pia New Chapter imekuwa exclusive release kama brandi mpya ya nguo kwenye Araskiez on the Planet, ikiwa ni episode ya kwanza na ni season ya kwanza, na tupo na top model, next top model ambaye tunategemea huenda ataiwakilisha vizuri bendera yetu ya Tanzania internationally, kwa sababu amesema ni miongoni mwa madesigner wakubwa ambao amewaweka kwenye bracket kwenye umeamua kumficha, hujaamua kumweka public.
Yeah, kwenye yeah.
Anaweza kufanya naye kazi. Kwa chochote kitu kinaweza kikatokea.
Yeah.
Na GEO Mula ina maana gani hii brand nyingine? Maana hapa kuna brand mbili, kuna New Chapter na Mula ambayo umeivaa hapa.
New chapter na GO. Yeah. Mula, nadhani kwa ambao wanajua maana ya Mula wanaelewa nini ninachomaanisha. Lakini Mula ina maana mbili. Ukigoogle Mula ina maana mbili. Maana ya pili nitakufanya wewe ukagoogle, ila maana ya kwanza nitakupa. Mula kwa tunavyoelewa watu wengi, Mula ni pesa. Yeah, Mula ni pesa, lakini nikasema kwa nini pesa? Maana kuna mtu pesa zinatamkwa kwa staili nyingi tofauti. Kuna sijui bugana, sijui nini, mane, hivyo. Kila mtu ana ipresent kwa jina tofauti. Lakini mimi nikaamua nitumie Mula, japokuwa mimi nitumia kwa maana zote mbili. Nimeamua kutumia Mula, lakini nikasema naifikisha vipi Mula kwa watu, kwa Watanzania, nafikisha vipi? Na ubeba vipi ujumbe wa Mula? Mula watu watasema tu pesa, pesa nini? Lakini nikaamua ni represent na GOE kwamba God over everything. Yeah, kwamba ni pesa lakini pesa haina nguvu zaidi ya hiki kitu cha chini. Yeah, hiyo ndio ilikuwa maana yangu kubwa zaidi.
Okay, Mula GOE, God over everything. Kwa nini ukaamua uweke sasa hiyo God over everything?
Mimi naamini katika Mungu, mimi ni mtu wa imani sana.
Ndio.
Kwa hiyo napenda sana ujumbe ambao nataka kuufikisha kwa Watanzania, kwa Waafrika, kwa dunia kiujumla. Napenda sana kumzungumzia Mwenyezi Mungu kwamba tufanye kila kitu lakini Mungu yeye ndo best. Kwa hiyo napenda ujumbe wowote ambao na create lazima nimhusishe Mungu. Ndio maana ukiangalia kwenye new chapter kuna pray God hapo, lakini pia kwenye Mula na penyewe Mungu anahusika. Yeah.
Okay. Watu wanakupateje kwenye mitandao ya kijamii na hii collection yako mpya watu wanaipateje kwenye mitandao ya kijamii in case kama mtu anahitaji t-shirt ya Mula hapa au anahitaji New Chapter, anawezaje kuipata?
New chapter. Anaweza akanifollow mimi kama Mickey_Brown, Mickey Brown, lakini anaweza akaenda direct kwenye page ya New Chapter akaandika new_chapter wear. Kwa anakuta pale pale ndo ataoda, kwa sababu pale kuna namba yangu ya simu. Kwa akiingia pale ataona mzigo, ataona nguo ambazo na posti, nguo mbalimbali za aina tofauti tofauti. Kwa anaweza akaoda kupitia page ya New Chapter, lakini pia akiona New Chapter anaona kazi zaidi, anaweza akanifuata CEO mimi mwenyewe akaingia kwenye page yangu ya Mickey Brown, Mickey_Brown, atanipata.
Okay, watu wanakufahamu kama modo, lakini huenda una vipaji vingine.
Yeah. Yeah.
Kipaji gani kingine tofauti ambacho unacho, tofauti na masuala ya modeling, ambacho Mickey Brown anacho? We have to know well.
No, Mickey Brown sijui niseme multipurpose. Yeah, Mickey Brown anafanya music, lakini Mickey Brown ni mchoraji. Mickey Brown ni storyteller.
Napenda mjue hilo. Lakini Mick Brown pia ni mcheza basket. Bila kusahau, naomba niongezee kitu cha mwisho. Sitaki kusema vitu vingi mpaka watu wakaanza kushangaa kwamba sasa huyu mtu mbona anafanya vitu vingi zaidi. Lakini Mick Brown pia yeye ni mcheza boxing na kickboxing. Yeah.
Okay. Hii ni Araskiez on the Planet. Tulikuwa na Mick Brown, moja kati ya Mtanzania pekee aliyekuwa ameshiriki mashindano ya Campus Next Top Model World Season, ikiwa ni season ya 7, na alikuwa ni mshindi wa pili. In case kama angekuwa mshindi wa kwanza, maybe anything can happen. Angekuwa anafanya na agents kubwa kutoka Nigeria, fashion magazine kubwa kutoka Nigeria. Langu jina ni Araskiez Gold Skies. Usimiss episode ijayo next season, kutakuwa na episode nyingine, many exclusive thing tutakuwa navyo. Ulikuwa na Mick Brown. Kabla hujaondoka, kabla hatujaondoka bwana, kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wako?
Mashabiki wangu, kwanza naanza kwa mashabiki wa music. Mashabiki wangu wakae tayari, soon naweza nikaachia ngoma mpya, pia naweza nikaachia na video kwa wale ambao hawajaiona video, washasikiza audio zangu mpaka wamechoka. Pia kwa mashabiki wangu wa modeling, waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport kwa sababu kuna vitu vikubwa vinakuja. Nina madesigner mbalimbali. Pia naomba nimshukuru sana Ali Mtula, ni designer mkubwa sana, kakaangu ananisupport sana. Ya kitu kingine, tuisupport New Chapter, tuisupport Mula, tuvae Mula GOE, tuvae New Chapter, Struggle, Pray God and Cool. Yeah, ni hayo tu.